Wa ana ubashirukum ya ma'shara almuslimin bihadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakupeni habari njema ndugu zangu Waislamu, kwa kitendo ambacho sasa hivi tuko ndani yake, matunda yake. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, hawatokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah watu wakawa wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu na kusomeshana, illa nazalat alayhimus sakina, watu hao watakaokuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ambazo nyumba za Allah ni maarufu katika dunia, almasajid, watakapokuwa wanafanya shughuli ya kuisoma Qur'ani na kusomeshana, utawashukia utulivu, as-sakina, utawashukia utulivu. Wa haffathumur rahma, na watazungukwa na kufunikwa na rehema zitokazo kwa Allah jalla jalalu, huruma zake zitakuwa zinawaenea.
Jalla jalalu.
Kwanza utulivu, ambacho ni kitu tunachokitafuta sote, kila mmoja katika hii dunia, kama atapata utulivu, basi yeye hana haja ya kitu chochote kingine. Mwenyezi Mungu anatujalia katika maisha yetu kututafutia vitu vya kutuletea utulivu, na miongoni mwa hivyo vitu anavitaja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa vitu ambavyo anasema Allah vinatupa utulivu ni sisi wanaume kutuumbia wanawake na wanawake kuwaumbia wanaume, litaskunu ilaiha. Katika Suratul Araf Allah anasema wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, ili apate kutulizana huko. Kwa hiyo kutulia na utulivu ni neema miongoni mwa neema za Allah, tunapaswa kuzitafuta kwa hali yoyote ili tupate kutulia nyoyo zetu. Lakini pia ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, moyo pia unapata sakan na itminan wakati unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Sasa tunapokuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, tukawa tunakisoma kitabu chake na kufundishana, asakina tanzilu alaina, Allah anatupa neema ya sakina. Kisha wahafathumur rahma, anatuenea na kutuenezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake, kama alivyohadithia Mtume, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni walio duniani atakuhurumieni yule aliye juu. Na ndiyo maana huruma zake Allah zimeshinda ghadhabu zake. Sabaqat rahmati ghadabi wa rahmati wasi'at kulla shay. Na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinavyompata mtu na kumwenea mtu, hana kitu alichofeli, kwa sababu huruma za Allah ndizo zinazotafutwa. Allah anasema ana huruma 100, lakini huruma moja tu ndiyo aliyoiteremsha katika dunia. Hiyo ndiyo watu wanahurumiana, mama anamhurumia mtoto wake, mdogo anahurumiwa na mkubwa, fabiha yatarahamun. Lakini nyingine ameziweka kwa ajili ya waja wake watakao kwenda katika jannatul firdausi wa riyadhiha, na jannati nyingine alizoziandaa Allah. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Sasa hizo rehma ambazo zipo hapa duniani, lallahu arhamu biibadihi min al-ummi biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko alivyokuwa mama na huruma kwa mtoto wake. Kwa hizo rehma sisi huwa tunazipata wakati tumekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, lengo letu ni kusomeshana. Wanazalat alaihimul malaika, Na pia malaika huwa wanashuka, wanakuja wanatufunika kwa mbawa zao, kwa sababu lengo letu ni kusoma na kusomeshana. Wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridan bima yasna. Talibul ilmi, mwenye kutafuta elimu, malaika huwa wanamtandikia mbawa zake, anapita juu ya mbawa zile, kama vile unavyowaona wale wafalme, viongozi mbalimbali, waheshimiwa, wanapokwenda sehemu wakatandikiwa red carpet, wewe unatandikiwa mbawa ya malaika kutokamana na kwenda katika sehemu tukufu na kutafuta elimu kwa ajili ya kujua madha qala Allahu, madha qala Rasulullah. Hafathumul malaika, na malaika nao wanatufunika na mbawa zao. Wa dhakarahumullah, na Mwenyezi Mungu anawataja hao watu walio msikitini, sisi hapa na wengine walio katika sehemu kama hizi, Allah anawataja kwa kheri, kwa kujigamba na kujifakhiri mbele ya malaikatul kiram. Anaambia, angalia waja wangu wamekusanyika, hawataki chochote, wananiomba pepo, wanataka niwaepushe na moto. Fashhadu, basi nanyi shuhudieni malaika wangu, anni qad ghafartu lahum qad a'taytuhum ma yasaluna wa ma yatlubun, nimewapa wanachokiomba na wanachojikinga nacho nimewakinga nacho. Hivi vikao ni vikao vya kheri sana. Ndio maana Mtume anasema idha marartum biriyadhil jannati farta'u, mnapopita katika mabustani, viwanja, mashamba ya pepo, chumeni matunda yake na mwanze kula. Faqalu wama riyadhul jannati ya Rasulallah, wakamuuliza ni yapi mashamba ya peponi? Hapa duniani tunaweza tukayapata wapi hayo? Twende Aden, Yemen, au twende wapi? Mtume akamwambia hilaqu dhikr, pahala ambapo anatajwa Allah, pahala ambapo inasomwa Quran, pahala ambapo dini inazungumzwa, madha qala Allahu wa madha qala Rasul. Hivi ndivyo viwanja vya peponi. Kwa hiyo ukiona makundi kama haya pahala popote, usikubali kupita hivi hivi. Mtume sema fartau, chumeni, lisheni, kuleni, kwa sababu hivi ndivyo vikao ambavyo la yashqa jalisuhum, hata yule ambaye alikuwa yuko hajui kuna nini kunaendelea, amesikia tu, ameona tu watu wamekaa, na yeye haraka akaenda akajoin pamoja, anasema huyo pia anaingia katika wema wa wale wema waliokaa pale, wala hawi muovu abadan. La yashqa jalisuhum.